Kula utumbo mwingi hadi la. Yaani be.
Wewe.
Be.
Si nilikwambia kwamba kabla mate hajakauka umesharudi?
Ndio. Ndo nasubiri anamaliza kunikaangia.
Unafanya malaya sio?
Amna, mume wangu ananikaangia.
Malaya?
Ah, no.
Mfunike tu.
Sonwabile siyathandana ubazamile uzodukani.
Dada samani, habari za saizi?
Salama.
Nilikuwa nakuulizia njia ya kwenda kwa mzee Mpalange ni wapi?
Yaani wewe unasimama na wanaume tu huko, si ndio? Wewe ndo malaya sana. Sasa usema hivi, nenda unapoenda afu uchelewe kurudi utajua mimi ni nani? Pumbavu zako wewe.
Mwanangu hivi maisha haya mpaka lini binti yangu? Unataka ufe wewe? Ili ndo useme mama sasa inatosha, mama na mangu narudi nyumbani. Kipigo paka hivyo. Sura kashakupasua, mkono mwanangu haueleweki. Kwa nini wachani naye huyo mwanamume? Mbona mwanangu wanaume wako wengi sana wanaokutaka wewe, huyo mwanaume anakupa nini wewe? Anakupa kikubwa kipi ambacho wewe unaamua kuvumilia maumivu kama hayo? Sasa kila unapoguswa mwanangu pachungu. Ukiguswa mkononi pachungu, usoni pachungu, miguu michungu. Hii naongea mara ya mwisho vi. Sijui unanisikia? Kwani wewe mwanangu mbona bado mdogo na nimekuzaa vizuri tu, utapata wanaume wengine, wanaume wanakuja wazuri tu. Kwa mwanaume gani kwanza? Mimi nimemkubali mkwe wangu leo kwa sababu umempenda wewe, lakini kwa kipigo hiki kiukweli enough.
Kwanza mama, umemwona alivyoumia huko usoni huko mkononi? Alafu kwa hali hii ndio unataka na mimi niolewe hivi? Hapana, siwezi. Siwezi.
Vi, naongea hapa sasa kama mzazi. Imefika mwisho. Hakuna kurudi kwa yule mwanamume. Nimemaliza. Kama unataka radhi zangu, basi hakuna kwenda tena kwa yule mwanamume. Lakini kama uitaki, nyanyua mguu uende.
Odi mama. Odi.
Karibu. Baba.
Mama, shikamoo.
Mara kwa kwema?
Kwema.
Karibu mwanangu.
Asante sana.
Karibu, pita ndani.
Hamna, usijali. Samani mama, mke wangu nimemkuta huko.
Yumo ndani amelala.
Kwa mimi mke wangu ameondoka bila kuniaga. Na nashindwa kuelewa shida ni nini. Kwa sababu tangia nimemuoa ni wiki sasa. Hana furaha, hana amani kabisa na ndoa yetu. Yaani hata kula tu anakula kwa tabu sana. Sasa mimi naomba kama kuna shida yoyote basi hebu jaribu kuzungumza naye. Ongea naye alafu tukae chini tuyamalize. Ndoa yenyewe ndo kwanza ina wiki tu. Ndoa mbichi kabisa hii mamangu.
Hajagombana naye wewe? Hujampiga?
Na sina kawaida kupiga wanawake.
Basi niachie mimi mwanangu. Mimi nilikuwa natoka naenda kununua mkaa, lakini nikirudi nitakuja kuzungumza naye. Kwa andika limeisha.
Nitashukuru sana basi. Mi ngoja basi niwahi kazini.
Karibu. Siku njema.
Nawe pia.
Asante baba. Binti yangu vipi? Mumeo kaja asubuhi hapa. Anasema muondoka bila kumuaga. Kweli? Kuna shida gani?
Hamna shida mama. Nimeamua tu kuja nyumbani kwanza kupumzika.
Kwa yule mwanamume wa kwanza udai alikuwa anakupiga, Alikuwa ni mkorofi, lakini huyu baba wa watu kumuuliza, yeye hajui kupiga wala sio mkorofi. Sasa kuna shida gani ambayo imekusababisha wewe utoke bila kuaga?
Hamna.
Vi, nafasi kama hizi watu wengi huwa wanazitafuta. Mungu amekutoa kwenye lile jangala la kupigwa, amekuleta kwa mwanaume mstaarabu, bado unamfanyia masiara. Unataka Mungu akupe nini? Sasa nisikilize, nataka ukajiandae uende kwa mumeo.
Mama, hamna tatizo lolote. Mimi siwezi tu kwenda. Si nimepamisi kwetu, kwani ni dhambi mtu kuja kwao?
Basi sawa, mi naona mi na yeye tumeshindwana. Sasa ngoja nimpigie simu mjomba wako aje hapa, labda akiongea yeye utamsikiliza. Vi, hichi kikao nimeitisha hapa kwa ajili ya familia. Sijaitisha hichi kikao kwa ajili ya huyu bondia wako. Mimi niliitisha kaka zangu na ndugu zangu ili je tujadili ili jambo liishi. Sababu kila nikiongelea harudi kwa mumewe. Hataki, namuona huyu bondia hapa.
Ujue huyu mtoto sijui ana matatizo gani. Kwanza wewe una matatizo gani? Eh? Sisi tumeweka kikao chetu cha maana kabisa cha kifamilia, unatuletea bondia. Isitoshe, achana na kutuletea. Yaani unatuletea mtu ambaye ulikuwa unatulalamikia kila siku kwamba anakupiga kutwa mara tatu kama panado. Eh? Dada, ana matatizo gani huyu mwanao? Umemfundishaje? Umemfundisha nini?
Ah, kaka.
Eh? Umemfundisha nini? Sasa alikuwa anapigwa pigwa huyu.
Kaka.
Eh? Bahati yake tupo hapa kwenye kikao ndugu zangu mna nini? Ila bila hivyo, huyu mimi nilikuwa nafanya kitu kibaya. Ungenioa mimi ungeona kama ungenipiga kama hivyo. Samanini.
Tulia kwanza tuongee na wewe V mwenyewe. Wewe V. Wewe unatuleteaje sisi huyu kibonge wigo katika kikao chetu? Hichi kikao tuliitwa sisi na dada yetu, mimi na kaka yangu, ni kwa ajili yetu sisi. Tuongee na wewe. Tunashangaa huyu bwana Cheusi Wigo amekuja naye anajiunga na sisi, afu amerelax. Yaani anajiona anafanana na sisi, yaani rangi yake sasa kana kufananisha na sisi.
Wakati sisi Dubai mafuta.
Sasa Wigo, tuambie kwa nini huyu bongo amekuja hapa leo?
Mimi Vi ndo naamua nani niwe naye kwenye maisha yangu. Na ukizingatia huyu mimi ni mume wangu bado, sina talaka naye. Ana haki ya kuwepo kwenye kikao hiki cha familia, huyu ni familia yetu. Sasa kusema ukweli, mimi nampenda sana mume wangu Bigi.
Hey!
Subhanallah.
Shuzi limepata mjambaji.
I got a bad feeling about this.
Mimi nampenda mume wangu kwa sababu mume wangu ana wivu na mimi. Yule jamaa ambaye naishi naye hana wivu na mimi, mtu hata ashtuki. Naenda dukani nachelewa, hawazi. Mume wangu anawazaga, ananipiga. Kwa mimi hicho nafurahia kwa sababu najua kwa sababu mume wangu ana uchungu na mimi, ananiwaza anapokuwa ananipunyuga.
Mama, wajomba, wote mmemsikia mke wangu akasema kwamba yeye anapenda mimi. So sidhani kama kuna haja ya kuendeleza kikao. Mimi nafikiri niruhusu mimi na mwenza wangu tuweze kuondoka.
Ah, aende twendeni.
Ondokeni bwana, yeye ondokeni.
Jomba, asanteni. Mama, asante.
Wewe kona nkanyaga.
Bahati mbaya mume wangu, samahani.
Bahati mbaya yani huoni?
Bahati.